Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Tu katika Dominika ya 22 ya mwaka C wa Kanisa. Tajira katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza, vile vile aya ya 17 hadi ya 14. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ali chakula, walikuwa wakimvizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahimiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Taifa la Mungu, tunaalikwa siku ya leo katika Injili ya siku ya leo, neno ambalo linatufundisha siku ya leo, tuwe wakarimu. Neno la Mwenyezi Mungu linasema tuwe wakarimu kwa watu wote. Ukarimu ni jambo ambalo ni la wazi kwa kila mtu. Tunaambiwa tujitoe, na tunavyojitoa tusisubiri watulipe. Unapojitoa kwa wengine usisubiri wakulipe. Jitoe bure, jitoe mazima kwa wengine. Ndio maana Injili ya siku ya leo inatufundisha juu ya ukarimu, kuwa na hii roho ya ukarimu kama Injili inavyotuambia siku ya leo. Tukiwa wakarimu tutakuwa watu wenye furaha siku zote. Na tukiwa na watu kuwa na furaha siku zote ni kujitoa na kujitoa mazima katika maisha yako ya kila siku. Tunaambiwa kujitoa mazima inatupa nguvu. Mwenyezi Mungu anakuja katika maisha yetu, anatupa zawadi ya karama. Hii karama ambayo ni ya wokovu, ambayo kila mmoja atapewa kutokana na kujitoa maisha yake kwa wengine bila kusubiri malipo. Ndio maana masomo ya siku ya leo inaeleza juu ya unyenyekevu wa fadhila ambayo ni muhimu kwa kila Mkristo. Katika Zaburi tunakumbushwa kwamba Mungu wapenda wanyenyekevu na kuwalinda wasiojiweza.